Wela wela, msisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare TV yetu.
Na mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kama kawaida yako usisahau kusubscribe, kushare na kucomment habari zetu. Leo katika habari, baada ya kupitia mitandao mingi ya kijamii duniani, tumekutana na taarifa habari katika mitandao maarufu ya nchi ya Nigeria. Kama unavyojua wenzetu Nigeria ni watu wanaopenda sana mpira na wanaelewa nini maana ya mpira. This is why wana wachezaji wengi sana nje ya nchi, yani hapa tunazungumzia Ulaya. Katika habari zilizotufikia ni kwamba wanakijiji wa Nigeria wengi wameshangilia sana ushindi wa Taifa Stars iliyoupata siku ya Jumapili, ambapo iliweza kuibangua magoli 3-0 Uganda the Cranes, yani wapinzani wetu namba 1 katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Katika habari zilizotufikia ni kwamba wananchi wa kijiji cha Eziobodo, jimbo la Ebonyi nchini na Nigeria wameshangilia kufuzu kwa timu ya taifa Taifa Stars inayonolewa na kocha Emmanuel Amunike, na hii limekuja baada ya kuonekana kama unavyojua kocha Emmanuel Amunike ni Mnigeria na ameweza kuvunja mfupa ulioweza kuwashinda wakongwe wengi au makocha wengi walioweza kupita katika timu ya taifa Taifa Stars. Maana hii inazungumzia kwamba kutoka mnamo mwaka 1980 kwa mara ya kwanza ambapo Taifa Stars iliingia AFCON. Kipindi hicho wanasema timu zilikuwa ni 8 tu na iliweza kupenyeza. Ni kutoka mwaka huo mpaka sasa takriban miaka 39, ni takriban umri wa mtu mzima mwenye watoto na hadi wajukuu. Lakini Emmanuel Amunike ameweza, kipindi hicho Taifa Stars inafuzu alikuwa ni kijana mdogo tu mwenye umri wa miaka karibu takriban 9, lakini hadi sasa hivi ameshuhudia mafanikio na kutuweza kutuvusha katika kuelekea AFCON ambayo itafanyika nchini Misri. Na kwa kupitia hivyo vitu kwamba baada ya watu wengi kufuatilia, watu wengi mitandao inayosema kwa mujibu wa mtandao wa Concise News uliomkariri katibu wa chama cha soka jimbo la Ebonyi Desmond Ome akimpongeza Amunike kwa kazi nzuri ya kuivusha Tanzania katika fainali hizo. Ome amelisema Amunike amefanya kazi ngumu ambayo imewashinda watu wengi, na kwa mujibu wa mtandao alichoandika katika mtandao wa Twitter alisema akaunti ya Twitter ya Amunike imejaa salamu mbalimbali za pongezi kutoka kwa wananchi wa jimbo lake wakimpongeza. Yani maana yake wananchi wa jimbo la Ebonyi nchini Nigeria wameshabikia kwamba hii imeonyesha, imeongeza chachu kwa Watanzania kuwa na washabiki pia nje ya nchi. Tunazungumzia Taifa Stars inapata support katika miji mingine, nchi nyingine kama taifa makubwa kama Nigeria. Usisahau kusubscribe Vumbua TV kwa habari zinazokujia hivi punde na muda wowote ili tuweze.
Wela wela wela, msisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare TV yetu.